Umeona? Ahmed Ally ukimsikiliza kuna muda anaongea anaweka utani kidogo, mnacheka, mnafurahi, anaheshimu tasnia ya uchambuzi, anaheshimu tasnia ya habari, anaheshimu vitu vingi sana. Kuna limitation kwenye uongeaji wake. Kuna muda anazungumza kabisa football. Lakini Ally Kamwe ni short temper, ana block watu. Yaani yeye hataki ukosoe.
Useme vibaya taasisi yake.
Sio useme vibaya, yani football kuongelewa wewe negative na positive ni kitu cha kawaida. Kaka, inazungumzwa Manchester United vibaya, inazungumzwa Real Madrid vibaya, taasisi kubwa duniani za kimpira. Sembuse Yanga. Sembuse Yanga kweli? Sembuse Simba. Ukifanya vibaya utazungumzwa na ukifanya vizuri utasifiwa. Juzi kati hapa umezuka mjadala kuhusiana na Prince Dube. Prince Dube kutokufanya vizuri. Umeona yule Privadinho yule digital manager wa klabu ya Young Africans akashusha data kulingana na namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri. Na watu wengi wakawa wameshusha data kuhusiana na Prince Dube. Sasa unajua hoja huwa inajibiwa kwa hoja, kwa fact. Yaani usijibu kama mnashambulia, yani mnawashambulia watu. Simewekwa hoja mezani, jibu kwa hoja. Toa fact. Sio kama unashambulia, fact. Oh, sijui mchambuzi hamna uchambuzi, sijui. Toa fact, yani tetea. Acha kashfa. Sasa wale madogo wana kashfa nyingi ambazo kiuhalisia zinafanya watengeneze chuki kwa watu wengi. Yaani watu wengi wanaona hawa jamaa vipi? Yaani kama marumbukeni.
Au kwa kuwa ni vijana.
Sio vijana, ni urumbukeni. Yaani ule ujuaji mwingi kujifanya mimi najua kuliko watu wote. No bro. Huwezi kujua watu kuliko watu wote, huwezi. Ni kawaida. Yaani kibinadamu hiyo ni kawaida. Yaani wale ujuaji mimi najua sana. Yaani mimi nimefika sana, sisi ndio kwenye tasnia ndio sisi. No. Hakuna kitu. Unaweza ukawahi kufika na usifanikiwe.
Pengine
Simula vizuri. Wao Mwenyezi Mungu kawapa huo mwanga, wamefanikiwa kwenye taasisi kubwa, maisha yanaendelea. That is life. Lakini haimaanishi kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Kuna wengine wangepewa nafasi kwenye hizo taasisi wangefanya kazi bora zaidi hata kuliko wao. Sijui umeelewa vizuri? Kwa sababu hiyo taasisi ishapita, watu wengi washafanya nini? Washapita, wengi walifanya kazi nzuri. Antonio Nugaz sasa alikuwa anafanya kazi nzuri pale. Hassan Bumbuli sasa alifanya kazi nzuri pale. Sijui unanielewa vizuri? Jerry Muro. Tena Jerry Muro hamna watu ambao walifanya kazi nzuri mpaka kesho kutwa wanakumbuka Young Africans. Kama Jerry Muro alishapita pale. Alifanya kazi nzuri.
Na Jerry Muro alionekana kutupiana maneno na Ali Shaban Kamwe kwenye ile sakata, akamwambia mtoto yako nepi.
Huo ndio ukweli, kwa sababu wale wamekuwa ni roporopo sana, hawana heshima, hawaheshimu watu, yani wao wanajifanya ni bora, urumbukeni mwingi. Bila vizuri, yani kama wao ndio wa kwanza kufanya kwenye ile kazi kwenye ile taasisi, wakati taasisi iko kwenye miaka 90 sasa. Wamepita watu wangapi pale? Ina maana wao ndio walisimamisha ile taasisi pale. Huu ni wakati wao, wao wanapaswa kufanya kazi. Fanyeni kazi, kazi yenu itaonekana. Kama kazi nzuri watu watasifia. Lakini mkiendelea kuwa na ujivuni, kuonyesha sijui nyinyi ni bora zaidi na kadhalika, huo ni urumbukeni. Sijui umeelewa vizuri. Fact ya Prince Dube watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na yeye kutokufanya vizuri kwa sababu watu wanamfahamu Dube. Dube huu ni msimu wake wa kama sio wa nne, wa nne au wa tano au wa tatu. Yupo hapa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na Azam FC. Dube alipokuwa Azam FC alikuwa anafanya vizuri. Kilichokuwa kinamsumbua alikuwa ni majeraha. Sijui umeelewa vizuri? Wasiwasi wa watu wengi wakati Dube anasajiliwa na Young Africans ilikuwa ni namna gani ambavyo anaweza kucheza kwa muda mrefu bila kupata nini? Bila kupata majeraha. Lakini sio quality aliyokuwa nayo. Watu wengi walisema kwamba Young Africans kumpata Prince Dube, wamepata mchezaji mzuri sana.
Mwarobaini wa namba 9 umepatikana.
Patikana, yani watu walikuwa na Fiston Kalala Mayele, lakini kumpata Prince Dube wamepata mtu sahihi sana. Na hata ukiangalia takwimu za Prince Dube, magoli 8, assist 7, zinakuonyesha kwamba ni mchezaji wa namna gani, ni mchezaji mzuri kiasi gani. Lakini shida moja inakuja, expectation kuhusiana na Prince Dube zilikuwa ni kubwa kutokana na kile ambacho walichokifanya huko nyuma. Kwa nini watu hawamlinganishi na Leonel Ateba? Hawamlinganishi na Leonel Ateba kwa sababu Simba msimu huu hakuna mtu alitegemea kama wataleta ushindani huo wanauleta hivi sasa.
Kwenye ligi yetu.
Nani alitegemea? Tuache unafiki.
Nani alitegemea kwamba Simba wanaweza kuleta ushindani ambao wanatoa hivi sasa? Kila mtu alijua kwamba Simba msimu huu watatengeneza nini?
Tengeza
Timu. Lakini Prince Dube anaenda kwenye timu bora ambayo tayari ishafanya nini? Ishasimama. Kwa hiyo watu walitegemea kwamba Prince Dube atatoa kitu kikubwa zaidi kuliko hichi ambacho anachokitoa hivi sasa.
Hapo hapo Kabwe, tuangalie msimamo wa NBC mpaka sasa hivi. Young Africans anaongoza akiwa na michezo 19, huku pia vile vile Simba Sport Club akiwa na michezo 18. Tofauti ya alama 2. Young Africans kwenye dimba la KMC Complex, mchezo uliotamatika dhidi ya Kengold alishinda goli 6-1 na mchezo wa KMC goli 6-1. Tuangazie Young Africans, kuna kitu, kuna chachu.
Tukitoka kwanza kwenye issue ya kiufundi, mimi naomba nitume ujumbe kupitia Kawabe. Ali Kamwe aache kuwashambulia wachambuzi. Hii ndio tasnia imemlea, imemfanya mpaka afike hapo alipofika. Aache kuishambulia hii tasnia ya uchambuzi. Kama ana chuki na baadhi ya wachambuzi, adili nao hao wachambuzi na awataje, aache kuogopa, aache unafiki.
Kama Jemedari alivyokuwa anawataja wenyewe.
Si wataje? Unaogopa nini? Acha kuichafua tasnia. Umeona? Yaani wewe kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans haikupi mamlaka wewe ya kuichafua tasnia ya uchambuzi. Wewe pia ulipita huku, ulikuwa unakosoa, ulikuwa unasema, ulikuwa unajenga. Mbona watu hawakuchukia? Mbona watu walikuwa hawakusemi vibaya?
Watu walikuwa wanakuelewa kile unachokifanya.
Aache ujivuni. Kwenda kwenye kamati ya maadili, mimi naamini ni sahihi kabisa. Acha aende kwenye Acha aende kwenye kamati ya maadili.
Kamwe. Akitoka salama kuna kitu atakachojifunza kwa.
Maybe. Lakini ni jeuri. Sijui kama atakuwa amejifunza. Kama sasa kama akijifunza, kama hakujifunza, lakini kama anafanya makosa, kamati ya maadili ina haki ya kumchukulia hatua. Huo ndio uhalisia. Hatuongei kwa chuki, lakini tunaongea kwa sababu ye mwenyewe tayari kaishaonyesha dharau na hichi ambacho sisi tunafanya. Sijui umeelewa vizuri? Na kikanuni amekiuka baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika. Sasa why wasimwite kwenye kamati ya maadili? Ziliwekwa kanuni na sheria kwa ajili ya kufuatwa, ye hajafuatwa, why asiitwe? Ye nani? Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ukweli ndio huo, utabaki kuwa hivyo kwamba Ali Kamwe sisi tuliamini atasimama kama balozi wa uchambuzi Tanzania, lakini yeye ndo amekuwa bingwa wa kuishtumu tasnia ya nini ya uchambuzi.
Bingwa kulia.
Bingwa wa kuishtumu tasnia ya uchambuzi. Akome. Akome, akome, akome kuishambulia tasnia ya uchambuzi. Afanye kazi yake kama afisa habari wa klabu ya Yanga. Kila mtu ana haki ya kutoa maoni, kukosoa pale ambapo anapoona bwana hii inastahili kukosolewa. Yeye mwenyewe pia ana haki ya kulinda taasisi yake, lakini sio kushambulia watu.
Sio kushambulia taasisi nyingine.
Na sio pia kushambulia taasisi nyingine. Akome. Haji Manara, sasa kuna kitu kimoja ambacho kinatokea hapa. Umeona sasa hivi anavyoenda Ali Kamwe ndio alipokuwa anapita Haji Manara. Yaani watu waliamini Ali Kamwe akija atakuja na kitu tofauti na Haji Manara. Lakini Ali Kamwe tena karudi kwenye njia tena ya nani? Ya Haji Manara. Sibila vizuri eh? Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja yoyote ya Young Africans kutafuta afisa habari mwingine mwenye vitu tofauti. Ni bora wangeendelea kubaki na nani? Na Haji Manara.
Au alijua hili kana kwamba kwa maafisa habari wao kufungiwa fungiwa ni kawaida yao, kama akifungiwa huyu huyu atafanya kazi vizuri.
Hapana. Hapana, ni yeye tu binafsi yake yeye. Bila vizuri eh? Ni yeye tu kwani. Kwani Haji Manara naye alikuwa anaropoka sana. Ni mtu wa kuropoka, ni mtu tena Haji Manara ndo kabisa, yani tena yeye ndo anaga kabisa subra. Yaani yeye ni mtu ambaye yeye likija hilo analibutua. Umeelewa vizuri eh? Juu kwa juu, yani analibutua kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Subi we Bilali, nimekwambieje? Yaani mimi yani kiukweli sikutegemea kama Ali Kamwe anaweza akapita kwenye njia za Manara. Yaani tegemea atakuja kitu, muangalia Ahmed Ally. Ahmed Ally unaweza kumfananisha na Manara kweli?
Amekuja kitofauti kabisa.
Tofauti. Comedy kidogo, userious kidogo, kuna muda anashambulia na puliza. Yaani unamuona atabiliki. Ila ukimwangalia Ali Kamwe Mule mule.
Kamfuata Bugatti.
Sasa kulikuwa kuna haja gani ya Yanga kumleta Ally Kamwe kuwa afisa habari wakati Manara alikuwepo na alikuwa na uwezo huu? Of course inawezekana labda wangemleta kwa muda mfupi afu akamwachia Haji Manara akaendelea, kwa sababu Haji Manara ndio bingwa wa propaganda. Yaani bingwa wa propaganda kwenye hii nchi ni Haji Manara.
Nikimkuta lolote Ali Shaban Kamwe, Manara anakaa pale.
Manara kaishafanya vitu vingi kama afisa habari. Manara ndio mtu wa kwanza kuanza kuweka hizi propaganda watu. Kuna watu wengine unajua wameanza kushabikia mpira kwa sababu ya Manara ujue. Yaani watu walikuwa wakashabikia kabisa Simba na Yanga, ila kwa sababu ya Manara ile anavyoongea ile kwa mamlaka, anavyokuwa anagombana, anarumbana. Kuna muda alikuwa anarumbana mpaka na vyombo vya habari. Alikuwa anarumbana, kuna kipindi fulani alishagombana mpaka na Kitenge kama unakumbuka, mpaka akashikana uchawi. Hizo zilikuwa issue za Haji Manara hizo. Sasa kwa kama Yanga walikuwa wanataka kutoka huko huko kugombana na baadhi ya watu, mbona Ally Kamwe naye anafanya tena hivyo hivyo?
Mule mule kugombana na taasisi.
Mbona anafanya hivyo? Mbona mara anashutumu watu? Si ndio vitu ambavyo anafanya Haji Manara? Sasa kuna utofauti gani kati yake yeye na Haji Manara?
Hapo pengine kuna vitu alivikopi kwa Manara akasema ngoja niende navyo.
Nafikiri hivyo anaona kashazidiwa, kwa sababu mimi naona kama vile kazidiwa na Ahmed Ally. Anaona Ahmed Ally sifa zinakuwa nyingi, anaona watu wanamkubali, anatembea kwenye chaki yake. Umeona? Nafikiri hivyo. Labda amepanic, anaona sasa ngoja na mimi nitumie labda njia hii inaweza ikafanya nini kato. Lakini mimi naamini Ally kwa uwezo aliokuwa nao, ana akili nzuri tu, ana akili nyingi. Alitakiwa atafute tu njia nzuri ambayo anaweza akawa anawasilisha vitu vyake, umeona, kwa njia nzuri tu kupitia hiyo taasisi ya Young Africans na akafanikiwa. Lakini sio kushutumu, kuichafua tasnia ya uchambuzi, kuwashutumu wachambuzi, kufanya vitu vya ajabu ajabu, ujivuni, oe mimi nahitaji mdahalo sijui na wachambuzi mdahalo, ili iweje kwamba yani tuanze kuja kushindana ili iweje sasa, yani tupate faida gani sasa tushindane ili iweje? Una fakti online media sijui media zinakuita, nenda katoe fakti zako, sisi tutakupinga kwa fakti na wewe njoo tupinge kwa fakti, sio shutuma, sio ujivuni, njoo na fakti.
Njoo kwa fact.
Mimi nafikiri tunawezesha tasnia, tutawezesha tasnia kwenda mbele, lakini haya masuala ya kushutumu na nini na kwa ushawishi aliokuwa nao anatutengenezea chuki kwa mashabiki wa nani? Wa Young Africans.
Na mashabiki wengi wa Young Africans hichi kitu naona kama kimeanza kuwaingia hivi. Hawaamini wachambuzi.
Na uhalisia uko hivyo. Mashabiki wengi ni bendera fata upepo. Mashabiki wengi wanaamini hawa maafisa habari ndio wanazungumza ukweli zaidi kuliko watu wote, hata kama wewe unazungumza issue ya mpira na ni fact. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kututengenezea chuki sisi na mashabiki, kitu ambacho sisi hatuwezi kukaa tunamwangalia tunamchekea tunamchekea ni kweli? Hapana, si lazima tumwambie
Ali Shaban Kamwe lungu likitoka akastop. Hakuna doa lolote. Akastopishwa akapigwa banning.
kwamba yani pengo.
Pengo.
Kuna pengo lolote. Mimi sioni kama kuna pengo lolote. Sichoona kama kuna pengo, kwa sababu anachokifanya Ally Kamwe ndicho alichokuwa anakifanya Haji Manara. Yani hajaja na kitu tofauti. Sijaona mimi kitu tofauti. Yaani anapita alipokuwa anapita Manara, Haji Manara. Yaani kama vile bado yupo Manara tu pale. Simuona vizuri.
Kia ni kimvuli.
Yaani kile ni kivuli, kwa sababu hizo shutuma sijui kugombana na waandishi wa habari, kugombana sijui na wachambuzi, ndio alichokuwa anakifanya Haji Manara. Umeona? Sasa Haji Manara ilifikia tu mpaka kaenda kufungiwa na mpaka na mamlaka, kwa sababu ilifikia tu mpaka kaenda kugombana na TFF. Si, au umesahau?
Nakumbuka.
Si ndio hivyo? Sasa yeye tofauti na Ally Kamwe kwamba Ally Kamwe bado hajagombana nani na TFF. Ila huko kote anapita kote anagombana na watu, hii shutuma nini.
TFF.
Hazungumzi. Yani Ally Kamwe kaingia yani hana utofauti wowote.
Tuangalizie sasa, tuje kwenye uchambuzi. Tuangalie msimamo wa ligi ya NBC. Young Africans anaongoza akiwa na alama 49 huku Simba Sport Club akiwa ana alama 47. Young Africans kwenye dimba lao la KMC wameonekana kuwa wa moto sana. Young Africans kwa mwalimu mpya, pengine asilimia zao zile za kuchukua ubingwa zimepanda au ziko pale pale?
Hazijawahi kushuka. Yani asilimia za Young Africans kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwangu mimi hazijawahi kushuka. Zipo pale pale.
Ngapi hizo? Hujai kuweka bayana.
Young Africans ana asilimia karibia 70 za kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo hizi 30 umo ndo kuna Kengoldi, kuna Simba Sport Club, kuna Azam pia umo umo kwenye hizo 30 zilizosalia.
Hapo kwanza kidogo subiri. Kuna kitu ngoja kwanza. Ngoja nifikirie kwanza Simba. Simba kuna kitu wanakifanya kimenitisha ise.
Kitu gani hicho?
Unajua Simba mbadilika sana. Simba mbadilika.
Unaona anabadilika.
Ngoja nizishushe.
Za Yanga
55% Young Africans ana nafasi ya kuchukua ubingwa.
55.
55.
Kwa hiyo salia hizi ndio anagawana wote.
Hapana. 40%.
40.
40% mnyama Simba ana nafasi ya kuchukua ubingwa. Yaani mnyama Simba mwanzoni asilimia zilikuwa ziko chini sana kwenye kuchukua ubingwa. Yanga alikuwa na asilimia karibia hata 80 za kuchukua ubingwa. Simba alikuwa na asilimia kama 20. Lakini kwa namna ambavyo Simba wamekuwa bora, Simba wamezipandisha mpaka kufika 40. Sijui umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
Yanga amebaki na asilimia 55.
55 ndio ubingwa.
Unanielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Alafu asilimia 5 ni asilimia 10. Hapa 40, si ndio?
Hapa 40, hapa 55.
55. Asilimia 5 zinabaki kwa hizi timu zingine.
Kuna Azam yuko na asilimia 5 hizi.
Azam hawezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Azam hachukui ubingwa.
Ngumu.
Ngumu kuchukua ubingwa. Ngumu. Kwa mwenendo wa Simba na Yanga, Azam ni ngumu kuchukua ubingwa. Nilikuwa na appreciate, lakini baada ya mechi ya Pamba nimewatoa mimi kwenye mbio za ubingwa Azam FC.
Watu wengi kuna mjadala uliibuka ile wiki iliyotamatika, watu wakaanza kumfananisha Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua, na baadhi ya wachambuzi wakawa wanasema kuwa kana kwamba Elie Mpanzu angekuwa upande wa pili hususan Da Young Africans angefanya vizuri zaidi alivyokuwa Simba Sport Club. Hamis Kabwe, kwako hili swala hili Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua msimu uliopita hakutupa tu namba nzuri, lakini ulikuwa ukimwangalia performance yake uwanjani inavutia. Ni kama mwanamke mrembo hivi. Umbo namba 8.
Umbo namba 8.
Sijui umeelewa vizuri? Shape imekaa pale. Mtoto mzuri ukimwangalia anavutia yani. Mtoto fulani hivi wa kimanga. Piga lipstick nzuri, kiwanja fulani hivi kimenoga, figa namba 8 ya maana. Yani ukimwangalia Pacome Zouzoua anavyocheza uwanjani, ulikuwa unatengeneza imagination ya huyo mtoto mkali, mrembo, mzuri, anavutia.
Tamani kumuona.
Sweetheart performance. Performance bora kabisa alikuwa anatoa uwanjani msimu uliopita. Numbers zake na performance zilikuwa zinaendana. Msimu huu Pacome ni kama mwanamke wa kawaida, mwanamke wa kawaida
Ni kama urembo wote ule umetoweka.
ambaye anajaribu kupaka makeup kutengeneza urembo, yani kuvutia wanaume. Unajua mwanamke ambaye ni wa kawaida kuna muda anachukua makeup nini anajiremba ili kutengeneza mvuto, ila mwanamke mzuri mrembo ambaye ni natural huwa hatumii nguvu kubwa sana kutengeneza urembo wake. Sio umeelewa vizuri eh? Pacome sasa msimu huu anajaribu kuchukua makeup nini kuhakikisha kwamba anautengeneza urembo. Performance yake uwanjani mimi bado haijanivutia binafsi yangu, kwa maoni yangu mimi ana numbers nzuri.
Ila ana namba sasa hivi Pacome.
Numbers zake ni nzuri. Mimi numbers hazinishawishi kuona kwamba huyu mchezaji ana performance bora. Ndio maana Pacome muda mwingi sana anaanzia benchi. Wewe hujalichunguza hilo?
Nimelichunguza
Yaani kama kweli Pacome namba zake zingekuwa zinamfanya awe na ushawishi kwenye timu ya Young Africans, ingekuwa panga pangua anaanza kwenye kikosi cha kwanza.
au kutokana na watu ambao wanakutana nayo ile namba, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Clatous Chota Chama naye anacheza pia vile vile, kuna Max naonaga naye anatumika sana kwenye ile area.
Eneo la ushambuliaji la Young Africans lina Prince Dube, lina Kennedy Musonda, alikuwa pale Jean Othos Baleke. Si unafahamu hilo? Lakini pia Clement Mzize usahau anacheza eneo lile. Si unafahamu hilo? Lakini Clement Mzize amepelekwa pembeni. Anatokea wapi? Jean Baleke ndo huyo. Hayupo tena Young Africans na kesi zao za kudaiana.
Anadai.
Umeelewa vizuri eh? Kennedy Musonda ndo huyo, kuna muda mpaka anapangwa pembeni. Yaani mchezaji akiushawishi benchi la ufundi kuna ndiko kupewa nafasi. Brother, hata ufanye nini Utaanza tu kwenye kikosi cha kwanza. Ndicho anachokifanya Prince Dube. Kwa nini na yeye asingekuwa anafanyiwa rotation kama anafanyiwa labda Pacome Zouzoua?
Usema ile namba kuna uhaba kidogo wa wachezaji.
Uhaba vipi wakati yuko Kennedy Musonda? Clement Mzize ana uwezo kucheza pale na alikuwa Baleke. Kwa nini anacheza Prince Dube? Kwani Prince Dube mara ngapi hapa amekuwa akikosa magoli ya ovyo, tena ya wazi kabisa anakosa magoli, anafanya vibaya. Mbona anacheza?
Panga pangua. Anasema kipenzi.
Hivi Pacome Zouzoua mpaka msimu huu anatikisa kuhusiana na mkataba mpya. Wewe unafikiri ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga kiasi gani na viongozi? Kama asingekuwa kipenzi, mbona hawataki kumwachia aondoke? Ni kipenzi cha mashabiki wa Young Africa. Mimi nakwambia Pacome Zouzoua msimu uliopita alikuwa ni yule mwanamke mrembo natural. Anavutia ukimwangalia. Msimu huu Pacome hana performance hiyo ya kuvutia. Yaani ni kwa sababu Young Africans wanakutana timu nyingi ambazo zimekuwa zikiruhusu wao kutengeneza nafasi nyingi na kufunga.
Ka drop.
Obvious, baadhi ya wachezaji watakuwa na numbers, lakini haimaanishi performance yake ni bora. Mfano Clement Mzize ana performance bora na ana numbers nzuri. Yaani unaona kabisa huyu mchezaji performance yake ni nzuri na ana namba nzuri, anakuvutia, anakaaje benchi? Ndio maana unaona panga pangua Clement Mzize ndani. Aziz Ki, wewe fikiria ni kwa sababu ameshatengeneza daraja. Lakini hapo katikati alikuwa anapitia wakati mgumu, lakini mbona alikuwa anaanza? Why Pacome aanzi na achezi dakika 90? Kuna something wrong. Sasa umemfananisha Elie Mpanzu Kibisawala na Pacome Zouzoua. Technical ability yake ni kubwa. Umeelewa vizuri? Alafu ana uwezo mkubwa sana wa kufinish. Na ni threat kwa wapinzani. Muda wote anaweza akafanya jambo. Sijui umeelewa vizuri? Kwa maana ya winga. Naenda nani? Na Elie Mpanzu Kibisawala.
Na Elie Mpanzu Kibisawala. Fundi wa boli.
Lakini kwa performance aliyokuwa nayo Pacome msimu uliopita, ungemlinganisha sasa hivi na Elie Mpanzu, mimi ningeenda na Pacome Zouzoua wa msimu ulioisha.
Wa msimu ulioisha hiyo.
Pacome alikuwa wa moto nyinyi. Wa moto. Ukigusa umenasa. Pacome Zouzoua.
Hii tuma
Lakini msimu huu, Pacome Zouzoua msimu huu hapana. Mimi nikimwangalia Elie Mpanzu ni kwa sababu alikuwa hana game time. Lakini kadri ya muda anavyozidi kupata game time, anazidi kuwa mtamu kama ice cream. Anavutia kaka. Yaani ukimwangalia ice cream.
tamu kama
Yaani ukimwangalia Elie Mpanzu namna anavyozidi kupata game time, anapopewa nafasi ya kucheza, unaona kabisa huyu ni mchezaji hatari.
tamani endelee kucheza.
Trust me my brother. Trust me. Na ndio maana unaona sasa hivi Simba Mwalimu Fadlu Davids alikuwa anampa dakika sijui 50, 70 kwa sababu ya kugain fitness. Sasa hivi anamaliza 90.
Zote anaua.
Kaka, mechi ya Fountain Gate kuna moja ile aliwatoka wale wachezaji wawili wa Fountain Gate kule pembeni, afu akaipiga akaipiga nani kofi, akaupiga ule mpira kofi namna hii. Ndugu yako Leonel Ateba na Steve Desse Mukwala kaenda kagongana, wakamkosesha assist. Ile haiji kawaida kawaida. Anajua yule mwamba. Trust me my brother.
Ni dhahiri shahiri tumalize na ili anajua.
Anajua. Elie Mpanzu Kibisawala anajua. Ukimwona mtu yoyote anakwambia oh, sijui Elie Mpanzu hayo nini, mwambie wewe hujui mpira, toka hapa. Fukuze, toka, hujui mpira. Elie Mpanzu anajua. Kama asipopata majeraha na kadri ya muda unazidi kwenda, mwalimu akaendelea kumpika namna ambavyo wanavyompika hivi sasa. Hiyo tarehe 8 ambayo tutaenjoy sana kaka.
Watu watapima umri.
Vibaya mno. Kaka. Vibaya mno. Elie Mpanzu. Kaka hatari sana yule jamaa. Hajua mpira kaka. Yani kama jinsi ambavyo mimi ninavyomkubali Maxi Mpia Nzengeli kwenye kikosi cha Young Africa, ndivyo ambavyo ninavyomkubali Elie Mpanzu. Yani style zao za uchezaji zinanivutia. Max Nzengeli, Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Wananivutia sana. Nisiwe mnafiki.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante.